Wa Manara TV, kama ilivyo ada, tunafahamu kwamba kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka ni maadhimisho ya kuendelea kumwenzi na kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwasisi wa taifa la Tanzania. Tumekuja kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali, wao tuambie wanaendelea kumwenzi vipi na kumkumbuka vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa yale mengi ambayo ametufanyia. Tunafahamu kwamba Mwalimu Nyerere ametufanyia mengi, lakini siku ya leo Manara TV inatamani kufahamu, izungumze kidogo na Watanzania wao wanaendelea kumkumbuka vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa leo ndio maadhimisho tangu alipotoka na takriban anatimiza miaka 24 tangu kutokea kwa kifo chake, na sisi kama Tanzania tunaendelea kumkumbuka kwa mengi, lakini kwa sasa tukawasikilize kidogo Watanzania wengine wao wanaendelea kumkumbuka kwa lipi.
Mimi naitwa Baruti Khalfan Mambo, niko hapa DSJ na swala ambalo tunalizungumzia hivi leo au siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni eneo la msingi sana kama nchi, kama taifa, kumbuka kile ambacho alikiacha, kile ambacho alikianzisha na kile ambacho aliwaachia Watanzania kujivunia nacho. Kwanza ni amani. Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye aliangalia mbele sana na alidhani kwamba Watanzania bila kukumbatia amani, ushikamano na umoja, nchi yetu inaweza ikawa kwenye migogoro mingi, kwa sababu nchi ambazo ukiziangalia zimeweza kutunza na kushikamana na kuendelea kwenye nyanja mbalimbali za maendeleo, kiuchumi, kisiasa, kidemokrasia, lakini vile vile kijamii, ni chache sana ambazo ziko kwenye mustakabali kwanza wa lugha moja ya maelewano, lakini pili ustawi na demokrasia ya siasa iwe kwenye chama kimoja ambako tumehama huko sasa tuko kwenye vyama vingi. Mwalimu alidhamiria kwamba nchi yetu inaweza ikawa na migogoro na kutokuelewana endapo hatutokuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi namkumbuka kwa amani, lakini namkumbuka kwa kusisitiza uimara wa nchi kujitegemea. Tunakumbuka kuwa alikuwa na sera nyingi kwenye siasa ya ujamaa na kujitegemea. Inawezekana hazikufanya vizuri zote, lakini kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa, Mwalimu alifaulu. Vyama vya siasa ambavyo tulivyo navyo hivi sasa au vilivyopo hivi sasa kwetu hapa nchini, nadhani kwa sehemu kubwa vinaangalia dira aliyoiacha Mwalimu Nyerere. Ukikiacha chama kikongwe, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, vyama vingine vya siasa ambavyo tulianza kurudi kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1995 baada ya uchaguzi wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania, ukiviangalia pamoja na kuwa na sera mbadala, sera madhubuti ambazo zinaangalia ni kwa kiasi gani vitatoa kipaumbele na kutoa wigo mpana zaidi wa demokrasia, lakini pia wa maendeleo na sera za kuhimiza maendeleo na ukombozi wa kiuchumi. Sehemu kubwa ukiziangalia zina mtazamo na mwitikio wa mawazo na fikra za Mwalimu Nyerere. Kwa hivyo kama nchi nadhani tuna shabaha kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere.
Kwa upande wangu namkumbuka Mwalimu Nyerere kwa vitu viwili maarufu ambavyo mpaka leo hii tunajivunia kupitia yeye. Cha kwanza kabisa namkumbuka Mwalimu Nyerere pale ambapo alituunganisha sisi na ndugu zetu wa Zanzibar. Mpaka leo hii tunajivunia kupitia wao na wao wanajivunia kupitia sisi, na ni nchi ambazo haziwezi kutengana, na hiyo imesababishwa na yeye kulisimamia hilo zoezi. La pili namkumbuka Mwalimu Nyerere pale ambapo alisimamia utalii wetu wa mlima wa Kilimanjaro. Mpaka leo hii tunajivunia mlima huo. Tunajua kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa na sintofahamu juu ya mlima ule kuwa upande wetu ama upande wa wenzetu, lakini alipigana na mlima kuwa upande wetu.
Mwalimu Nyerere kwa sababu alikuwa anapinga swala la ukabila. Pili, alikuwa anajenga umoja, example Africa United. Alipambania sana na sasa hivi amani imedumu Tanzania. Katika nchi ya Afrika yote, Tanzania ni mfano mzuri katika nchi zingine.
Asante. Kwa majina naitwa David Francis, ni mkazi wa Tabata Kinyerezi. Mimi kama Mtanzania napenda kumkumbuka rais wa kwanza ambaye ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa ni rais ambaye kabla ya sisi kupata uhuru, enzi hizo, yani enzi za ukoloni, tulikuwa tunateseka sisi kama Watanzania, na yeye alikuwa katika moja ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika serikali ya kikoloni. Kwa hiyo alikuwa katika cheo cha waziri mkuu. Kwa baada ya hapo mwaka 1961 ukoloni ambao ulikuwa unatuongoza kwa kipindi kile ulikuwa ni ukoloni wa Waingereza. Kwa hiyo Waingereza wakaamua kutugea uhuru ambao ni ulitokea mwaka 1961.
Namkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa falsafa ya kujitegemea. Ameleta swala zima la kujitegemea kwa sababu tusiwe tegemezi. Umeona? Mpaka sasa hivi tunavyojua kila mtu ajitegemea kwa kujishughulisha biashara tofauti tofauti, pia anajitegemea kwa kufanya kazi tofauti tofauti kupitia sekta fulani.
Mimi kwa kweli namkumbuka katika mambo mengi sana, uasisi wake ambao mpaka leo tunaona viongozi wetu wanaishi katika uasisi wake huo, na imetufanya hata sisi ambao tunaishi sasa hivi tunaokuwa tunamtambua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mambo mengi ambayo aliyaasisi yeye kama kiongozi mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo pia mimi ningependa kusema hata kwa viongozi pia waendelee kutembea katika maono yake ambayo alikuwa anayaona kwamba Tanzania itakuja kuwa ni taifa bora sana duniani. Na tuendelee kuyaenzi yale yote ambayo yeye aliyaanzisha, atamani kuona viongozi wengine wote wanaendelea kuyatenda yale. Lakini Watanzania pia tuwe na uzalendo, tuipende nchi yetu kama ambavyo yeye alipigania uhuru, hata alisimamia uhuru wa Tanzania akaweza kufanikiwa, na hata leo hii tunaona tunamkumbuka kwa mambo mengi ambayo yeye ameyafanya. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa nafasi yake, kwa jinsi yeye alivyo, basi aendelee kuyaasisi yale ambayo Julius Kambarage Nyerere aliyafanya. Lakini amani ya Tanzania, kila mmoja akisha anailinda amani kama ambavyo muasisi wetu alifanya kuhakikisha taifa la Tanzania linakuwa na amani wakati wote. Tunaona mataifa jirani wenzetu huko hawana amani, lakini Tanzania sisi tumeachiwa amani na Kambarage Julius Nyerere.
Kipaza cha Manara TV kilikuwa mtaani kuzungumza ni kwa namna gani Watanzania wanaendelea kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndio muasisi wa taifa la Tanzania, na Watanzania wengi wameonyesha kuendelea kumwenzi kwa vitu vingi ambavyo Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere ametufanyia na ametengezea kwa taifa letu, na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni pamoja na kuendelea kuienzi na kuitunza tunu ya amani ambayo Mwalimu Nyerere ametuacha nayo, ambayo mpaka leo inaendelea kuwepo, kwa sababu hatujawahi kusikia vita aina yote ambayo imewahi kutokea hapa Tanzania. Lakini pia wamezungumza mambo mengi sana, hususan swala zima la muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo mpaka hivi sasa uhusiano au mahusiano hayo yanaendelea kudumishwa mpaka leo, na hizi nchi mbili zinaendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, sayansi, teknolojia na masuala kadha wa kadha. Lakini pia wakazungumzia swala zima la falsafa ya Mwalimu Nyerere hususan katika swala zima la falsafa ya kujitegemea, ambapo kwa hivi sasa Watanzania tumekuwa tukijitegemea hususan kwa kufanya kazi na kuacha kutegemea watu wengine. Lakini pia tunazidi kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hivi sasa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye naye ameendelea kupita mle mle ambapo ilikuwa ni ndoto ya rais ama hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hususan katika swala zima la kuongoza nchi katika njia za demokrasia, na tumezidi kuona Tanzania ikipiga hatua kila ukicha. Kutoka huku mtaani ambako nilipokuwepo maeneo ya mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, sina la ziada na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutokea hapa Manara TV kupitia YouTube channel yetu. Lakini pia nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, Kulike, kushare na comment taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka kule YouTube channel ya Manara TV, lakini pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook unapatikana kama Manara TV. Mimi naitwa Yusuf Joel kutokea hapa jijini Dar es Salaam, lakini nyuma ya kamera kisha kwamba anazungumza na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba anapata picha zilizonyoka, si mwingine ni mtu mzima Node 7.